Hii elimu ya bure haina malipio.
Eh bwana, unatisha. Mimi nasema nawatetea watazamaji.
Hivi nikuulize, kati ya utamu wa kitu na utamu wa jambo inawezekana?
Hapo mniacha wewe. Wewe bwana, ndio wasanii mna mambo mengi sana. Yes, wapenzi watazamaji wa Dalu TV, tupo live. Tumetembelewa na msanii hapa, atajitambulisha yeye nani na sanaa yake ni hipi. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana, karibu ndani ya mjengo.
Asante.
Hebu tuambie kwanza kabla kujitambulisha, unajisikiaje kuingia ndani ya Dalu TV leo live?
Najisikia faraja sana.
Ilikuwa ni ndoto yako?
Ya ndoto yangu.
Au sio?
Kitambo.
Au sio? Basi poa. Nasema karibu sana.
Asante.
Jina lako nani? Lakini pia usanii wako unadili na nini?
Kwa jina naitwa Wali Mchafu Chafua, na mimi nadili sana na maigizo.
Okay.
Msanii wa maigizo.
Umesema unaitwa Wali Mchafu. Unaposema Wali Mchafu unakusudia nini?
Wali mchafu ni chakula ambacho kama umekiwa na pilau imechanganywa na nyama, pilau imechanganywa na njegere, na ndani yake kuna sanaa nayo ndiko hivyo hivyo, kwamba mimi mwenyewe ni mchanganyiko wa vitu hivyo.
Okay, yani maana una manjumati kibao.
Ya.
Bwana unatisha. Hii sanaa ulianza kipindi gani?
Mimi sanaa nimeanza 2025.
25. Nani alikushawishi kuingia katika sanaa? Maanake ungekuwa mfanyabiashara, ungekuwa mkulima, kwa nini uwe msanii?
Wa manispaa wengi, lakini nimekuwa kama role model wangu ni Mzee Majuto.
Mzee Majuto. Okay, ni marehemu eh?
Yeah.
Okay, Mungu amrehemu. Mpaka sasa hivi kuna kazi ngapi ambazo ushazifanya za sanaa zako?
Nimefanya kazi nyingi. Nimefanya kazi nyingi, ila ndio hivyo nakwambia mkono mtupu haulambwi, si ndo maana yake, au labda anaekea labda nyota jang'ara, kwa hiyo sijaelewa mpaka dakika, lakini kazi nyingi.
Okay. Okay, lakini okay, zilitrend kwenye vyombo vya habari mbalimbali.
Yeah. Mmoja hapo ni Dalu TV na kidogo tuligusa gusa mambo yakaenda.
Ndiyo nakumbuka. Sawa sawa. Yes, mimi nasema kwamba bado usikate tamaa katika tasnia yako unayodili nayo, kwa sababu maisha ndivyo yalivyo, si ndio? Ehe. Changamoto gani unazozipata mpaka sasa hivi?
Changamoto ni nyingi, lakini moja hapo ni supporter tu, kwamba nikipata supporter basi nguvu itarudi tena upya, ile ya mwanzo itakuwa mara mbili yake, kwa sababu tunaona wenzetu anachokifanya, basi na mimi na uwezo wa kukifanya kama wenzetu anachokifanya.
Support. Okay. Labda sehemu gani ambapo unahitajika wewe watu wakupe support?
Supporter ni sehemu kuu mbili, kwamba hatuna msingi, hamna biashara bila msingi, asikwambie mtu.
Okay.
Msingi hatuna.
Ndio.
Laiti kama tungekuwa tuna msingi mpaka sasa hivi tungekuwa endelevu zaidi endelevu, lakini msingi hatuna. Watu wengi wanataka kufanya kazi, mmoja wapo mimi nataka nifanye kazi endelevu endelevu, lakini msingi tu. Issue supporter, kama lile neno la supporter au tusapotiane ili mambo yaende.
Okay. Bwana, watazamaji wa Dalu TV wanakuangalia lakini bado hawajashiba, wanahitaji uwaonyeshe kidogo miongoni mwa sanaa zako. Lete kazi.
Nakupa hiki.
Yes.
Sasa kuna mapenzi niulizeni mimi zamani. Mtu mtongozi mpaka akaseme nyumbani, leo kwa Bwana Juma, kesho kwa Bwana Shabani. Sasa mambo hadharani. Utamu wa neno usikie, basi tegeni masikio. Utege akuingie, tegua funguo, tena na ndani aingie, uambie na wenzio. Hii elimu ya bure haina malipio.
Bwana, unatisha. Hiyo maana tunasema kama ni ngonjera.
Naam.
Okay. Haya, lete kazi nyingine, watazamaji wanataka kusikiliza.
Kazi nyingine sasa wakae mkaa kula. Kwa sababu tumeanza kama vionjo, wanaambia usiwape sana utamu mwingi, watanogewa mwisho akajisahau.
Au sio? Mimi nasema nawatetea watazamaji. Nahitaji nini unajua? At least lete kichekesho chochote.
Chochote. Bwana, lazima ujue kitu ambacho unachotaka kukifanya bwana. Au sio bwana? Lakini hivi nikuulize, kati ya utamu wa kitu na utamu wa jambo inawezekana?
Hapo mniacha wewe. Wewe bwana, ndio wasanii mna mambo mengi sana. Bwana, nishaye kuona kazi yako moja kitambo fulani hivi, ulikuwa unazungumza mjukuu wako si Abu si na nini. Hebu lete kwanza ile, hebu unaikumbuka ile? Kuna kazi moja ulifanya.
Naikumbuka.
Mjukuu si na wanawe si babu na wajukuu zake. Hebu lete kipande chochote ulichokuwa umefanya kazi katika sehemu ile.
Mjukuu. Wajukuu sasa hivi, vijana sasa hivi hawana adabu.
Umeona eh?
Eh.
Hawana adabu na hekima kwa sababu haiwezekani mtoto namtuma dukani akirudi chenji imepoteza.
Eh. Eh. Eh.
Kasahau kitu.
Eh.
Umeona ubongo au sensi?
Eh.
Wanasema wazungu si sensi si ndo maana yake nini?
Eh.
Lakini nasema hivi, tumerudi.
Mm. Eh.
Tumerudi tena.
Ala, ile siku moja nilipoiangalia ile clip yako nilicheka sana.
Na
Nikasema Yesu wewe mwamba unaweza. Sasa anyway, labda tuzungumzie kuna kazi ngapi ambazo unazifanya watu wakae mkao kula kupitia kwako Wali Mchafu.
Kazi nyingi, kazi nyingi, kazi nyingi nitafanya.
Eh. Eh.
Wakae mkakula, subirie kazi.
Eh. Bwana mtazamaji wa Dalu TV yupo kazini, anytime atafyatua mabunduki yako, si ndio?
Ndio.
Yes, endelea kufuatilia Dalu TV utakuta mambo mbalimbali.